Alifika mjini asubuhi. Alikuwa na miaka 17 tu, akiwa na ndoto kubwa. Alitumwa na shangazi kuja kufanya kazi kwa tajiri mmoja. Binti huyo aliitwa Amina. Bosi wake aliitwa Bwana Majuto. Kazi yake ilikuwa kupika, kufua na kulea watoto. Siku ya kwanza mambo yalionekana sawa, lakini siku ya pili alianza kuhisi kitu tofauti. Alihamishiwa chumba cha pembeni, karibu sana na ofisi ya bosi wake. Usiku wa pili, mlango wa chumba chake ulifunguliwa kimya kimya. Bosi aliingia polepole. Akasema kwa sauti ya kutisha, "Usiogope, sitakudhuru." Lakini kilichotokea kilikuwa cha kutisha. Bosi alimvunjia ubikira kwa nguvu, bila huruma, bila soni. Asubuhi, Amina aliamka kama kawaida, akapika, akaosha vyombo, akatunza watoto. Kimoyomoyo akilia, boss alimwambia, "Ukisema nitakuua, nitakurudisha kijijini ukiwa aibu ya familia." Amina alinyamaza, akaendelea kuvumilia. Miezi ilipita, mwili wake ukaanza kubadilika. Aligundua alikuwa mjamzito. Alipojaribu kumwambia bosi wake alikasirika. Bosi akamwambia kwa ukali, "Hiyo siyo yangu, umepotoka." Kisha akampiga, akamfukuza usiku huo, bila nguo, bila pesa, bila tumaini. Amina alitembea hadi kwa shangazi yake, lakini hakukubaliwa. Akarudi mtaani akiwa na mimba ya mtu aliyemuumiza. Alijifungua mtoto wa kiume, mtoto asiye na jini la baba, mtoto aliyezaliwa na maumivu. Amina alianza kuosha vyombo. Alileta maziwa kwa mtoto wake. Alijitahidi kuishi. Alilia kila usiku. Miaka ilipita. Amina alijifunza kushona. Akafungua biashara yake. Akaanza kusaidia mabinti wengine. Alisema kwa ujasiri, "Usikubali kuumizwa kimya kimya. Paza sauti, tafuta haki yako." Hadithi ya Amina si yake peke yake. Ni ya mabinti wengi wanaoishi kwa mateso majumbani. Ni ya wasichana wanaonyamazishwa na hofu. Tafadhali, sema, sambaza, simama na wasio na sauti. Simulizi Plus, channel ya simulizi za kweli, simulizi za maumivu na matumaini, simulizi za kubadilisha kizazi.